Hilo ni kweli, nitasema kwamba ni kero, maana kuna vijana wengine ambao hawana nidhamu, na pia niweze kutoa caution kwa vijana wenzangu, ndugu zangu, wale ambao wamewasimamia hawa wazee na wale ambao wamewasimamia wale watoto mayatima pamoja na wale wa jamii ambao hawajiwezi, wajue kwamba wanapofanya kitendo cha kumnyang'anya kwa kuwadanganya, kwa sababu labda hawajasoma, labda hawajielewi, wajue kwamba pia ni laana mbele zake Mwenyezi Mungu na ni jambo ambalo hawawezi wakaepukana nalo kwa miaka yao. Kwa hivyo wanapokuwa wanaenda kuwasimamia wawe tu waangalifu na waweze kuwa wakweli. Kama ni shilingi 2,000 ndio serikali imetoa, wahakikishe wamewafikishia baba zao na wale watoto mayatima. Lakini kwa sababu dunia watu wamekuwa wabaya, vile vile sisi, sitaki kusema kama msemaji wa kaunti ya Migori, lakini nataka kusema kama mmoja wa wana Migori na mmoja wa wafanyakazi wa Migori. Kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha jamii ili kwamba waweze kujua haki zao wakati wa kwenda kwenye benki. Na vile vile pia benki zetu nimekuwa nikiona kuna ulegevu mahali fulani. Maana unaweza pata kwamba hawa wazazi wanaenda wanaketi karibu siku nzima, na mzazi akiketi siku nzima anachoka, the next day hatakubali kwenda. Sasa inabidi anitume mimi, na kama mimi si wa kweli, ina maana kwamba nitamnyang'anya kwa namna hiyo. Kwa hivyo pia hata benki zetu ziweze kuweka mkakati mzuri ya kuweza kuwahudumia hawa wazazi wetu. Kama basi kuna namba za wanaweza wapatia, wajue kwamba leo wewe utapata yako, kesho utapata yako, ikifikia wakati wa kupata. Lakini kama kaunti na kama waajiriwa wa kaunti, kazi yetu kuu ni kuweza kuwaelimisha wananchi waweze kujua haki zao hawa wazee, na vile vile pia tujaribu kuwafundisha, kuwaelimisha vijana waweze kuwa wakweli wanapowahudumia wazazi wao, maana ni jambo la aibu unapomwibia mzazi wako au unapomwibia yatima. Na pia bila kukosa kumention hii, wale watoto mayatima ambao wanaishi katika boma zetu, wengi wamekosa kuwa wazuri. Wanachukua fedha za wale watoto mayatima, wanatumia kuwalipia watoto wao hata fee, na wale watoto mayatima wanaendelea kuumia. Wajue kwamba jambo hilo watalipwa hapa tu duniani. Kwa hivyo si vema kabisa. Kama ni cha yatima, wewe mpe, mhudumie, maana ni kama mtoto wako, mshughulikie. Na ndio maana serikali imeleta programu hii. Na pia niweze kushukuru serikali yetu kuweza kukumbuka wazee wakongwe, watoto mayatima na wale walemavu. Na vile vile pia niweze kusema juu ya walemavu. Siku ya kwanza walipoanza niliweza kuwa na nafasi ya kuangalia. Niliona kitengo cha walemavu hawakuwa wengi sana. Kukompea na wakati niliona kuna wakati tuliitisha walemavu waje kupewa msaada, instant msaada.
Msaada
Niliona walikuwa wengi sana, lakini wakati wa juzi hawakuwa wengi na wengi hawakuwaleta.
wakawa wachache.
Ina maana kuna wale walemavu wengine walibaki nyumbani. Kwa hivyo wasaidiwe, watu wote waweze kujua hata wale walemavu wana haki zao kama wananchi. Asante.
Labda katika hiyo sehemu ambayo changamoto mmeiona, mume.